Yaani unamaanisha nitafilisika, sio?
Ndio. Nao haya maji usoni. Hakikisha yasiguse sehemu yoyote ya mwili wako zaidi ya usoni. Fungua hilo begi kisha uliache wazi. Kama umesikia neno ngonde, ndio hii. Hii ni nafsi inayotakiwa kurudi kuishi upya. Na ili ifanikiwe inahitaji roho 100.
Roho 100? Kwa ajili ya nani?
Huyu ni mtu aliyewahi kuwa tajiri sana. Ila alipewa adhabu baada ya kushindwa kutimiza agano. Hivyo akawa kifungoni.
Bado sijakuelewa. Unaweza kufafanua zaidi?
Nyie ambao mmejiingiza kwenye maagano ya kutafuta pesa, basi hizo pesa zinatoka kwa huyu. Na ili aweze kumaliza kifungo, ni lazima mwisho wa siku mtu akosee sharti. Na ukikosea, lazima kuna mtu wako wa karibu afe.
Lakini mimi bado sijakosea sharti.
Kakoso, hivi kazi uliyopewa ya kuipeleka hii ngonde uliifanikisha? Hauoni kama ulikosea?
Bro, unahitaji nipate mateso kwa muda gani juu ya begi lako nilolichukua?
Una swali lingine la kuuliza ukiachana na hilo?
Ukinijibu leo naweza kukuuliza lingine. Kwa sababu leo nahitaji kuzungumza na wewe ili kila kitu tukiweke sawa.
Una dakika 2 tu za kuweza kuzungumza na mimi. Hivyo ni bora ungejikita katika kuzungumza kuliko kuuliza maswali.
Okay, fine. Asubuhi nilikutana na wewe na ukadai kwamba begi lako umelipata. Hivi tunavyoongea begi lako lipo kwa Soso. Hii imekaaje kaaje?
Unahitaji nikujibu hilo swali au unataka kunikabidhi begi langu?
Hivi Unajua kwa vile tu nina makosa kwako. Laiti ningekuwa sina makosa, basi leo ningekuonyesha dharau nilokuwa nayo.
Lakini bado hujachelewa. Hebu fanya kama vile hujawahi kuchukua kitu chochote kutoka kwangu. Alafu nionyeshe udharau mpya ambaye inawezekana leo nikajifunza kitu.
Kaka, makosa yangu asinipe mateso ya kudumu. Na mimi ni mwanadamu, nahitaji kusamehewa. Twende ukachukue begi lako.
Kazi yetu ni ngumu sana, na sio ngumu tu, bali sidhani kama tunaweza kuipata tena Ngonde.
Maliwata akaniambia hivyo pia. Je, ulikuwa na wazo lolote juu ya hiki kinachoendelea hapa?
Sio rahisi kupata majibu yake haraka hivi. Hili jambo linahitaji utulivu zaidi ili kujua nguvu ya ndani aliyokuwa nayo Pude.
Tutawezaje kujua ikiwa hata kivuli chake hakionekani? Na kwa maelezo ya Maliwata anadai kuwa alikuta bahari nyumbani kwa Pude.
Kwa nini umeingiwa na mashaka ikiwa tangu siku ya kwanza kuanza ulijua kabisa hii kazi ina wapinzani?
Sijai kuogopa wapinzani, Shau, na hilo nalijua. Ila ninachozungumzia hapa ni hali halisi iliyoko kwa sasa.
Basi jipe muda wa kutafakari ili ujue namna gani utakabiliana nalo. Na huu sio muda wa kuwaza ugumu wa kazi.
Mimi naomba baada ya kukabidhi begi lako, fungua ndani, kagua kila kitu chako, je, kipo sawa?
Haina haja. Sidhani kama kuna mtu anaweza akachukua kitu chochote kile kati ya vitu ambavyo vilivyomo humo.
Sawa. Kwa hiyo niahidi baada ya kukabidhi begi lako hautanisumbua tena.
Unaweza kunikumbusha siku ambayo nimewahi kukusumbua?
Si wewe juzi ulinistopisha mimi kwenda sehemu kwa ajili ya kutafuta pesa kumhudumia mamangu hospitali, na ukadai niendelee kukusaidia kutafuta begi lako? Huo sio usumbufu?
Ni kweli mama yako alikuwa anaumwa? Au ulikuwa unataka kunikwepa tu? Nikutakie siku njema.
Vipi? Amesemaje?
Ana alichokisema nikamuelewa. Ila kikubwa kashachukua begi lake.
Ila bado nina mashaka sana juu ya lile begi na hao watu.
Mashaka yapi unayo?
Inawezekana alikuja kwako kuomba msaada,
Huku akijua nini anatakiwa ufanye.
Bado sijakuelewa. Amefanya makusudi kivipi?
Huenda lile begi linawezekana kuwa na kafara, na hiyo kafara inahitaji watu. Tuwe makini sana Sengo.
Sasa itakuwaje kama itakuwa hivyo? Maana hapa nilipo mimi mwenyewe niko mweupe pe. Japo kuna sehemu nilienda na amedai kwamba anaweza kunisaidia. Basi itabidi nimpelekee hizi taarifa.
Fanya hivyo. Mimi simwamini hata kidogo. Ukiangalia alivyokuwa anavaa mwanzo na sasa, kuna kitu sio bure.
Unataka kuniambia kwamba nishamkabidhi begi lake, bado ataendelea kunisumbua?
Hapa sizungumzii kukusumbua. Nazungumzia mipango alionayo. Inaweza kutuhusu.
Hapo nimekuelewa.
Mmefikia wapi mpaka sasa?
Hili jambo linahitaji utulivu kabla ya kufanya maamuzi.
Kwa nini? Na ikiwa mzee Maliwata alishaenda kwa ajili ya kuikamilisha kazi na ikibidi arudi na ngonde?
Alifanya hivyo, ila haikuwa rahisi kama tulivyozani.
Kivipi?
Pude alijipanga kabla ya kufanya maamuzi ya kumiliki ngonde, na lengo lake ni kututoa kabisa katika utawala wa halali.
Hii sasa ni hatari. Na vipi ulivyoenda kuonana na Kakoso? Msimamo wake ni upi kwa sasa?
Ni kama kwa sasa anamwamini sana Pude na anahitaji msaada wake. Sidhani kama ana mpango tena kuitafuta ngonde.
Ila niliongea na Bigegede na akadai alikukabidhi Kirogwa ili ukamkabidhi ili kikusaidia kurudisha imani yake juu yetu. Na vipi nalo hilo ulifanikiwa?
Ilishindikana baada ya Pude kufika. Na Isa alijua nini nataka nifanye kwa Kakoso.
Bado nipo njia panda. Hii ni ngonde au imekaaje?
Kwani hujalikagua ukajua kuna nini?
Hapana, sijafanya hivyo.
Basi lifungue ujue kuna nini. Vipi?
Kuna nguo za mke wangu.
Ipo hivyo. Kama ungechukua kile alichokuwa nataka kukupa, leo mke wako anakufa.
Kwa hiyo hili begi ni lipi na ngonde ni ipi?
Ngonde bado iko pale pale. Hii ni kafara ya asili ambayo kazi yake ni kuchukua nafsi za watu wenye makosa ya mauaji.
Vipi kaka?
Poa, vipi?
Shwari. Mmefikia wapi katika utafutaji wa ngonde mpaka sasa?
Ngonde tayari ishapatikana.
Imeshapatikana? Anayo nani?
Alikuja Kakoso nikamkabidhi, na ni baada ya kuikuta ndani.
Kwa hiyo unataka kuniambia ilirudi tena nyumbani kwako, si ndio?
Ya, ndio. Ila sio kwangu kabisa. Ni kule kwa mwanamke wangu. Yeye ndo aliiona na akanipa taarifa.
Na vipi? Aliyeishika na kumkabidhi Kakoso alikuwa ni nani?
Ni mimi mwenyewe. Nilimkabidhi na akaondoka nayo.
Basi sawa. Acha nikaonana naye. Maana hapa nilikuwa naelekea kwa Roki. Ila kwa kuwa umedai ipo kwa Kakoso, basi wacha nimfuate.
Unajua wale jamaa, nahisi mkuu wao ni yule babu tuliopewa kazi ya kutaka kwenda kumuua na Roki.
Ipo hivyo. Na inavyoonekana, usishangae Roki ilitaka kutuingiza kwenye mtego.
Mtego? Kivipi? Na kwani alikuwa anajua kama umeliiba lile begi?
Wewe unaweza ona kama hajui. Lakini kama ni wachawi na wana mambo yao, wanashindwaje sasa kujua hilo?
Oh, sasa hapo ndio umeniweka wazi. Mimi nilikuwa na wazo. Kwa nini tusiende kwa Roki na kuongea naye kwa kina sana? Kama tutaka kusema, basi tumwambie tunaenda kuongea na yule mzee juu ya ule mpango wake.
Mimi sishauri hilo. Unajua watu wenye pesa wakiwa wanafuatilia sana mambo yao, ni rahisi sana kukupoteza. Kwa hiyo sio mpango mzuri kabisa huo.
Kwa hiyo unashauri tuliache kama lilivyo?
Sina maana hiyo. Ila kuna njia nzuri tunaitafaa.
Ipi hiyo? Na tutaifanya lini?
Nimeambiwa umefanikiwa kuipata ngonde. Ili lina ukweli?
Hazina ukweli hizo taarifa. Wewe nani amekwambia hizo?
Muda mchache nilikuwa naelekea kwa Roki. Nikakutana na Sengo njiani. Na ndiye aliniambia hizi taarifa.
Hazina ukweli hizo taarifa. Na nahisi amekwambia hivyo ili kusudi tu usiweze kumsumbua. Nawezaje kuipata ngonde alafu nisitoe taarifa?
Kwa hiyo hauna ngonde?
Ipo hivyo. Huyo Sengo amekuwa akinikwepa kwepa sana kuhusu kunipa ushirikiano katika kuitafuta ngonde. Sasa nashangaa kuona kwamba amekwambia tu kwamba amenikabidhi ngonde. Sijui lengo lake nini. Vipi?
Maneno yako na muonekano wako juu ya hizo taarifa unazonipatia vinakinzana kabisa. Ila sio swala. Vipi mpango wako kwa sasa?
Ni kuitafuta ngonde na kumkabidhi Roki kama azimio linavyotaka.
Basi sawa. Nikutakie mchana mwema.
Karibu sana.
Yembende, yembe yembende, yembe yembende.